Kwa hivyo, mgeni rasmi, sisi tumbaku kwa wilaya ya Serengeti na ukanda wetu huu tunaita ni dhahabu ya kijani. Kwa hivyo tunapenda sana, na ndio maana wanakulima hawa ukitaka kwamba wakuelewe vizuri, wewe waambie mtalima tumbaku maisha yenu yote bila kujali madhara yaliyopo mbele yao. Baada ya kuzungumza hivyo, ndugu mgeni rasmi, tumekuwa na changamoto ndogo ndogo kwamba wanakuwepo watu wachache, sio wengi, ambao wanaingilia ununuzi wa zao hili. Lakini sisi kama viongozi tunajitahidi kutoa elimu kwa wananchi wetu, na tukuhakikishie hii kampuni ya Alliance One iliwahi kuja hapa ikalima, mwisho wa siku target haikutosha wakaondoka. Lakini nakuhakikishia kwa msimu huu utaingia humo ndani utaona, na hata uzalishaji wenyewe ambao tumeufanya ni wa kisayansi. Na tunashukuru kwamba wametuletea binti hapa. Nafikiri yule binti nilikuwa namtathmini kwa kazi aliyofanya, hana diploma, huyo atakuwa na degree. Na kama basi hana degree, basi anakwenda kuongeza degree hivi karibuni. Anatufaa sana na anatupa elimu ya kutosha. Lakini vile vile nitoe shukrani kwa mwenyekiti wetu wa chama cha AMCOS Ngarawani. Nafikiri kwa kazi nzuri anayoifanya na mawasiliano alionao na viongozi wengine, ndio imependeza kuona kwamba yule mwenyekiti kwa nafasi yake na kwa namna anavyowahendo wakulima wa Ngarawani na jinsi wanavyoitikia maelekezo ya serikali, ikawapendeza kwamba leo muje mfanyie ufunguzi hapa. Na wapongeza sana ndugu wananchi na viongozi wenu wa AMCOS.
Ndugu zangu viongozi, wakulima hao hawana shida, maana tutakaa nao. Lengo lao wanataka kununuliwa tumbaku na walipo kwa muda. Umechukua tumbaku yao, walipe kwa muda. Lakini kingine, mapunjo. Hawapendi kupunjwa. Ili achekiwe vizuri, unashika, ili ukimpa 10,000 ndo anakuwekea vizuri. Hapana, tunawajua ndo tukawaamini. Kuna macheka wengine wanavyotuambia wale, mimi pia ni mkulima, ili amuone muone fulani ndo atakwambia, unampa kitu kidogo ili akuandikie bero yako vizuri. Wakulima hawataki hivyo, ndo changamoto. Akiuze anunue kilichopo sokoni, kama alivyosema mkurugenzi wa tumbaku kipindi kile. Lakini kitu kingine sisi tunachotaka kama halmashauri, kukwepa ushuru. Ushuru wa tumbaku ndo unaoiendesha serikali, yani mapato. Ndo sababu tumewaleta viongozi wetu wa halmashauri ya wilaya Serengeti, kitengo cha mapato, kilimo na mifugo. Unapokwepa unatorosha tumbaku, unatorosha mapato ya halmashauri. Maana yake wewe unahujumu uchumi. Ndo maana yake unaona kamati ya ulinzi na usalama ipo. Unapojibi, yani unajiibia wewe, hauibii halmashauri. Unapolipa kwa uhakika, unapata chako kilicho halali, serikali inapata ushuru wake halali. Ule ushuru ndo tunapata mapato ya ndani, tunajenga ile miradi ya maendeleo inaendelea kila kata. Hakuna kata ambayo halmashauri haipeleki fedha za maendeleo za mapato ya ndani. Ndio maana tunasema ushuru huu tukihitaji, msituibie. Unapoiba halmashauri, huibi halmashauri, halmashauri ni wewe. Maki unaenda unaiba kwa gorogoro, amekuibia, haujakata ushuru. Ile fedha ya mapato ya ndani ambayo ingekuja ije kujenga hapa Ngarawani sasa haiji. Ndio sababu tunakuja na viongozi wote serikali ya halmashauri waje wakate ushuru, wasimamie usiibiwe, lakini pia na mwekezaji asiibiwe. Kuwepo na ukweli na uwazi katika soko hili.
Sio kwamba tu mnahujumu halmashauri, lakini hata sisi wenyewe tunafanya nini? Tunajihujumu. Sisi tunapata mapato ya ndani, ila hayo mapato ya ndani jamani, si tunaanzisha shule zetu shikizi huko, tunaanzisha zahanati, mnafikia kwenye level ya nini? Boma. Kesho na kesho kutwa mnaomba msaada kwa nani? Kwa Jalala. Bainga amesema mnaomba msaada kwa nani? Jalala ambaye ni mkurugenzi. Mnasema mkurugenzi, njoo tumalizie boma hili hapa. Yale yale makato ambayo tuliyakata kwenye tumbako ndio hayo hayo ambayo tunafanya nini? Tunarejesha tena kwenu. Kwa hiyo ukitorosha tumbaku unahujumu mapato ya halmashauri, ila kwa upande mwingine tunajihujumu sisi wenyewe. Kwa hiyo tuachane na ile biashara ya nini? Gorogoro.
Ili tuongeze mapato, vile vile baadaye mapato tutakayopata yaje kutusaidia kufanya shughuli nyingine za nini? Za maendeleo.
Kwanza kabisa ni kushukuru mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kwa elimu nzuri. Nakushukuru sana. Na mimi leo hapa nimepata elimu. Nilikuwa nakufuatilia, sijui yuko wapi. Nashukuru sana kwa elimu. Vile vile niwashukuru hawa kampuni zilizosajiliwa na kupata leseni ya kununua tumbaku. Tumeambiwa wapo wawili, Alliance One na Magefa. Tunawashukuruni sana na kuwapongeza. Tunaposema kwamba tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono, nyinyi mnamuunga mkono kiukweli kabisa. Maana mtu anaweza akasema namuunga Mheshimiwa Rais mkono, unamuungaje? Umeunganisha mkono wako akawa na mikono mitatu? Hapana. Lakini nyinyi mmeonyesha kwa vitendo. Sasa hivi tunaona wakulima wetu. Nilikuwa na tendency ya kwenda kwenye vijiji vingine, unakuta wananchi wamenyong'onyea, lakini wananchi hawa wana afya, ni kwa sababu yenu. Yaani ukisema kwenye hichi kijiji kuna wanaume, nimewaona wanaume wa ukweli mlioshiba. Kwani wajumbe hawa mkiwaangalia mnawaonaje? Wana mishipa kabisa ya kianaume, ongeleni. Lakini mnapata mishipa kwa sababu mmewezeshwa na mnaweza vile vile, si ndio? Kwa hiyo sasa tunawashukuruni sana, lakini tu niwaombe. Kununua ni kitu kingine na malipo ni kitu kingine. Malipo yao yawai. Eti hiyo imekaaje? Sio sasa tuanze kusubiria tena baada ya miezi miwili mitatu na hapana, sisi tupate fedha zetu. Na sasa baada ya kupata fedha hizo, sisi wilaya ya Serengeti tuna changamoto. Hatupeleki watoto shule. Na baadhi ya wazazi ukiwaita nakwambia bado sijauza. Eti inahusu hiyo? Sasa niwaombeni. Baada ya kupata fedha hizo tuwapeleke watoto shule. Na hata kama tumewapeleka tuwanunulie mahitaji. Wanasema usimlisishe mtoto shamba la tumbaku. Mlisishe nini? Elimu. Sasa mnaniambia kilimo bwana, sio kilimo, hatulizishani. Tunalisishana elimu. Sasa na mimi hapa nimeweza kusimama kwa sababu sina elimu. Eti sasa una elimu utasimama hapa afu mgeni rasmi. Eti hiyo inawezekana kweli? Hata mama anakuteua na wewe si una vigezo? Sasa naombeni wale watoto tuliowapeleka nyumbani au watoto walioko nyumbani tuwapeleke shule. Ila nimeambiwa hapa tuna tabia ya kuwezesha watoto wa kike na leo tumepata kesi. Mnawadanganya watendaji kwamba watoto wanaumwa alafu tunapokea ng'ombe. Jamani, sio kitu kizuri. Tusiwathaminishe watoto wa kike na ng'ombe. Ila maana watoto wa kike wakishapata elimu watakuja kuwasaidia nyinyi baada ya kuwa mmechoka kulima tumbaku. Kwani mnafikiria hizo nguvu mlizonazo bado zitaendelea kuwepo baada ya miaka 5 10? Kwa nguvu zinaenda zinapungua. Kwa hiyo tuwekeze nguvu zetu kwa kusomesha watoto.